Yes, mambo vipi jamani? I hope mtakuwa mko poa. Nataka niwatangazie kwa wale wa Tanzania wote, kama umebahatika kupata visa Marekani, unahitaji kazi, ni cheki nikusaidie kupata kazi mapema. Wakati uko huko huko Bongo, nikusaidie kukuorganizia kazi kabisa. Ukifika zako tu hapa Marekani, wewe unaendelea na kazi basi, unaendelea na maisha yako. Usije hapa ukaanza kufika hapo ukatapatapa kama wanavyotapatapa wengine, kwa sababu kuna wengine wanakuwaga ni wabishi, ukiwaelekeza hawaelewi. Unamwambia mtu nitakusaidia kupata kazi, ngoja nikupangie hivi hivi vile, gharama iko hivi iko vile, anaona kama sijui hela nyingi, anaona sijui hivi, anaona vile. Matokeo yake anafika Marekani, anakaa zaidi ya mwezi hana kazi, anatapatapa, anahangaika kwa sababu ya ubishi wake. Kwa sasa sija kakukuta na wewe ya watu kama hao wabishi, ukajikuta unateseka kupata kazi au unateseka kupata hosti. Wenzako kabla hawajakuja Marekani au hawajaenda nchi yoyote ya nje, huwa wana organize kabisa kupata hosti, kupata mwenyeji wa kumpokea, wa kumsaidia kupata kazi na vitu kama hizo. Sasa wengine mnafanya mistake, mnakuja maisha ya nje huja organize chochote. Matokeo yake utakuja kuwa homeless, utakuja kuwa ombaomba kwa sababu hujui unapata kazi wapi, hujui unapata mishemishe vipi, hujui mambo yako yanaendaje. So ni cheki Dnyota Travel Agency nikusaidie kwa haraka zaidi kupata kazi kwa wale ambao mumepata visa tayari, mwenye visa mkononi. So eti wewe kwamba unaenda sijui embassy mwezi ujao, alafu unicheki sasa hivi unisumbue. Huna uhakika na hiyo visa. Kuwa na uhakika kwanza una visa yako mkononi ndo unicheki. Au sio? Nicheki, nitakuchaji gharama ndogo sana kusaidia kupata kazi. Nicheki mapema nikusaidia kupata kazi, mambo yaende vizuri ya bwana. Na pia kwa wale watu ambao ndio mnataka kwenda embassy, si ndio? Kama unataka kufanyiwa usahihi wa dokumenti zako, kuangaliziwa dokumenti zako kama zipo sawa au hazipo sawa, ni cheki Dnyota Travel Agency nikusaidie kutazama dokumenti zako kama ziko sawa au hazipo sawa, tuzirekebishe chapchapu, mambo yaende vizuri. Usikurupuke tu kaenda embassy bila dokumenti zako kupata uhakiki. Dnyota Travel Agency tunaweza kukusaidia kuhakiki dokumenti zako kwa bei nafuu. Na pia hakikisha una dokumenti za kutosha za kwenda nazo embassy. Embassy ya Marekani sio ya kujaribu ndugu zangu. Usiende kujaribu. Embassy ya Marekani sio ya kujaribu. Hakikisha umejipanga vya kutosha ndo uende. Ukijiona kama hujajipanga, mimi sikushauri uende. Nitakushauri usiende kwanza ili usije ukaboronga mambo, ukaharibu mambo. Kwa hakikisha kwanza kama umejipanga vizuri ndo uende. Sawa? Tuko pamoja ndugu zangu, tuendelee kuchekiana. Dnyota Travel Agency ndo mkombozi wako. Tuko pamoja.